Eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, sasa wamelalamikia pakubwa mafuriko ambayo yamewaathiri, wakitaka serikali iingilie kati na kuhakikisha kuwa wana makazi ambayo hayapo hatarini. Familia 15 tayari zimehama kutoka makazi hayo huku zingine 18 zikiwa zingali kampini. Vera Alberta na mengi zaidi.
Haya ndiyo madhara ya mvua kubwa ambayo imesababisha ziwa Victoria kujaa na kuathiri wakazi wanaoishi karibu na Bunyala. Wakazi hapa wakihofia ujio wa mafuriko ya miaka ya nyuma.
Tena tutarudi penye tulikuwa tangu 2019 December 2020 yote, tukawa na kambi kubwa hapa mahali ambao tuko saa hii.
Madhara ya mafuriko katika eneo hili yamesababisha wakazi wengine kukosa kurudi kwa boma zao, lao tu likiwa kuishi kambi za muda.
Maji imetusumbua, tumetoka hapa, tumeenda ng'ambo, tumeishi, tumerudi hapa. Angai maji inatusumbua, wengine tujarudi boma yetu. Tumeishi maboma ya watu. Vile vile hata vile tunaishi hivi walipea sisi makapela tena imeraruka, hata tuna maisha yetu ni mabaya.
Shughuli za masomo zimetatizwa kwani mafuriko haya hayajasaza shule ambazo ziko katika eneo hilo.
Tuko hapa karibu na shule yetu ya secondary ambayo ilikuwa imepata ufadhili wa Mheshimiwa Raphael Sauti Bitta Wanjala ambaye alikuwa ameirenovate, hata ilikuwa watoto waingie mwaka huu Jumatatu hii, Jumatatu yenye tunaenda hii, lakini kulingana na maji inaonekana watoto hawataingia sababu kuna backflow ya maji ambayo imevamia tena hii shule na ilikuwa imefanywa renovation.
Shule kama Madua is a primary school iko Bunyala South. Sasa iko ndani ya maji, hata haijafunguliwa kwa sababu yote iko ndani ya maji. Sasa iko access shule kama Runyu Primary hauwezi.
Ombi la wakazi kwa serikali ni kupata mahala salama msimu huu wa mvua nyingi.
Ni vema muanze mapema venye tumeanza kuambia, lakini mkingoja kuharibike kama mwaka 2020, hiyo nawaambia ukweli, tutakuja huko.
Vera Alberta, TV47.
Namna wanakijiji.